Jumamosi tarehe 4 ya mwezi wa 8 2018, kukaribisha katika ukurasa za mwisho na zile za mbele za magazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Majaliwa kubariki Simba Day. Ni hapo tarehe 8 mwezi wa 8 2018 Simba itakapokuwa na tamasha lake la Simba Day. Na habari nyingine katika gazeti nasema Chaneta yaita 25 Taifa Queens, akina Wema Sepetu kumuaga Kanavaro. Na habari nyingine nasema Kanu ainyima ubingwa Arsenal, habari kamili katika ukurasa wa 29. Na Kaseke awapoza mashabiki Yanga, habari kamili katika ukurasa wa 30 wa gazeti ya Habari Leo. Na gazeti jingine ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga yasema tutafanya maajabu, yatangaza rasmi kuvunja mkataba na kipa wake Mkameruni Youthe Rostand. Na habari nyingine nasema Majaliwa mgeni rasmi Simba Day, Higuain Bonucci wapishana Italia. Hilo ni gazeti la Nipashe. Na gazeti jingine gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa nasema Simba Sports Club yajipanga kivingine kabisa. Imejipanga namna gani? Basi nunua gazeti lako hili la Mwananchi uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Mastaa Chelsea City kuikosa ngao ya jamii. Hilo ni gazeti Mwananchi. Na gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Majaliwa mgeni rasmi Simba Day, mastaa wa Bongo Flava, Bongo Movie kupamba tamasha. Na habari nyingine nasema Makambo Feitoto kuanza kazi Yanga leo Morogoro. Ni katika kambi ile ya Yanga huko Morogoro ambapo mastaa hao wataanza mazoezi siku ya leo. Madrid wataka euro milioni 750 kwa Modric. Hiyo ndio bei ya kuuzwa kwa Luka Modric, euro milioni 750. Gazeti Tanzania Daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema TFF yaiangushia jumba bovu bodi ya ligi kuu. Karia afunguka mrithi wa Mayanga Taifa Stars. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema nyota watatu Yanga hawako kambini. Wanachama mashabiki wahimizwa kuichangia klabu. Zahera bado hakijaeleweka. Ni wakati tulikuwa tumeshaambiwa kwamba kila kitu kiko vizuri, vibali vyote vimeshapatikana. Sasa gazeti linasema kuwa Zahera bado hakijaeleweka. Habari kamili katika ukurasa wa 25 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Na katika upande wa burudani, Wema Gigy Money kumuaga Kanavaro Morogoro. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema jeuri ya Mo Dewji noma. Jeuri ya Mo Dewji noma. Simba yafanya kufuru Ulaya, yateketeza mamilioni ya pesa. Haya ndiyo maajabu ya kambi. Hapo kukiwa na misosi ya nguvu, kiwanja kizuri cha mazoezi, ndege kwa ajili ya usafiri kwenda na kurudi, hoteli nzuri, usafiri wa basi na shopping ambazo wamezifanya huko Uturuki. Zahera awatega mastaa Yanga. Wema Sepetu sasa aibukia Jangwani, aliamsha dude. Na habari nyingine nasema eti Pogba anataka jezi ya Iniesta. Kweli? Haya bwana. Hilo gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele, na katika ukurasa wa mwisho gazeti hilo unapambwa na habari kubwa nasema kuna swali, Wilfred Zaha akaribia Stamford Bridge. Ni Wilfred Zaha. Na tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 11, Barcelona yakaribia kumalizana na Vidal, ni Arturo Vidal huyo. Na gazeti Bingwa lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Salamba gumzo Turuki, Salamba gumzo Turuki, umbo la kibabe, mavitu yake vya wapagawisha wazungu, wanamtabiria kutusua Ulaya. Na habari nyingine nasema Yanga yamfungia kazi Mo Dewji. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine nasema Simba Day ni zaidi ya mtoko. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine nasema ajibu Shishimbi wafunga mjadala Yanga. Na habari nyingine katika gazeti nasema Suarez, Benzema, Higuain waporomoka vibaya sokoni. Na habari nyingine nasema Sarri na Guardiola atakayeondoka kifua mbele Wembley nani? Hilo ni gazeti la Bingwa katika ukurasa wa mbele. Katika ukurasa wa mwisho unapambwa na habari kubwa nasema kumenoga, ni Sarri Guardiola atakayeondoka kifua mbele Wembley. Ni Sarri au Guardiola atakayeondoka na kifua mbele Wembley? Hilo ni swali katika mchezo ile ya ngao ya jamii. Na habari nyingine nasema Ibrahimovic awatupia dongo wanamponda. Na habari nyingine nasema mastaa PSG kuikosa Monaco. Na habari nyingine nasema waliogundua vanishing spray basi wamefanyaje? Nunua gazeti lako hili la Bingwa uweze kufahamu kwa undani waliogundua hiyo vanishing spray wamefanyia kitu gani. Na gazeti jingine, gazeti Championi. Gazeti Championi lenyewe nasema Meddie Kagere kwa tizi hili, Meddie Kagere asema kwa tizi hili Simba ubingwa mapema tu. Na habari nyingine nasema kocha wa Yanga ampeleka Feitoto TP Mazembe. Na habari nyingine nasema kwa tizi hili Simba ubingwa mapema tu kuwavaa Waarabu leo. Ni baada ya mchezo wa jana kushindikana dhidi ya Etihadi. Sasa leo kuwavaa mabingwa kuwavaa Waarabu wengine. Maana mchezo wa jana ulitibuliwa na mvua kubwa iliyokuwa ikinyesha huko Uturuki. Na habari nyingine nasema kilichobakisha ajibu Shishi Mbida hiki hapa. Ni kipi ambacho kilichobakisha kutokujiunga na wenzao huko Morogoro kwa ajili ya kambi? Basi utakipata ndani ya gazeti hili la Championi. Na habari nyingine nasema Yanga yadai TFF wanaibeba Simba. Malalamiko yameanza haya. Adam Salamba kumfuata Msuva Morocco. Hili gazeti la Championi katika ukurasa wa mbele, ukurasa wa mwisho wa gazeti hili pamoja na habari kubwa inayosema Dembele atua London, Arsenal wafurahia. Na habari nyingine nasema Man U waruhusiwa kumchukua Boateng. Man U yaruhusiwa kumchukua Jerome Boateng. Na habari nyingine nasema Chelsea yamgeukia Wilfried Zaha. Basi habari hiyo ndio inahitimisha kurasa za mbele na zile za mwisho za magazeti ya hapa nyumbani Tanzania katika kurasa zile za michezo. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika channel yetu na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapokuwekea video mpya, basi uweze kuipata kwa wakati. Asante sana na Jumamosi njema.